Nawashukuru wale, asante sana mami, thank you so much indeed. Na nawashukuru viongozi wa Nakuru wa Jubilee. Wanamburu, thank you so much for all the work that you have done. Na nyinyi ndugu zangu na dada ambao tuko katika safari moja ya kutafuta uongozi, iwe kwa MCA, iwe kwa constituency, iwe kwa women rep, iwe kwa senate, iwe kwa governor, tuko pamoja, tunatafuta kupembeleza wenzetu wananchi wa Kenya watupee nafasi kutoa mchango wetu kuongoza nchi yetu. Ninawashukuru kwa kuja. Pili, kuna mzee mmoja hapa anaitwa Gichuru. Nataka aje hapa mbele nimshukuru. Huyu mzee, wakati chama chetu cha Jubilee, vile mnajua, hakika kusema ukweli, chama chetu cha Jubilee kilizaliwa hapa Nakuru. Na nyinyi viongozi wa Nakuru mashinani mumesimama na sisi. Wakati tulikuwa na mabadiliko kwa serikali 2022, tumesumbuliwa na vitina na makesi na nini. Kuna wazee wetu, viongozi wetu ambao wamesimama na chama chetu hapa Nakuru wakiongozwa na huyu mzee anaitwa Gichuru, na pia ametuweka sisi wote pamoja. Leo hii kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya kiongozi wa chama chetu Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na viongozi wa Jubilee, nataka kumpongeza huyu mzee, na leo tunataka kumpea certificate of appreciation kutoka kwa chama chetu cha Jubilee, kuweka historia kwamba kwa maisha yake sisi wanachama wa Jubilee tunafurahia vile yeye mwenyewe ametushikilia na vile ameshikilia chama chetu. Huyu ni baba wetu na huyu ndio moja ya wale waanzilishi wa chama chetu ambaye amesimama na sisi, na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kumulinda na aendelee kutushauri tukitafuta mambo ya uongozi, tukae na yeye. Mheshimiwa mzee, asante sana, asante sana. This is it. Asante sana. Taweka kwa wall. Asante sana. Pokea hiyo. Na mzee anasema ataendelea kuwa memba wa Jubilee na supporter, na atakaa na sisi kwa safari hii mpaka tufike huku mbele majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu na anasema mpaka niwe rais majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ninakuombea nawe pia.
Mpaka uwe rais.
Asante mzee. Haya, huyu nataka kuintroduce huyu kiongozi wetu huyu. Huyu ni Dan Mwangi. Mnajua tulifanya mabadiliko katika chama hivi karibuni, tukamteua executive director mpya wa chama chetu cha Jubilee ambaye ni huyu anaitwa Dan Mwangi. Dan Mwangi ni mkazi wa Nakuru, kwao ni Molo, na huyu ni wakili shupavu na tumefanya kazi na yeye. Mnampenda Dan Mwangi? Tulifanya makosa kumteua kuwa executive director wa Jubilee? Hatukufanya makosa. Kwa hivyo tafadhali, mkikutana na wananchi na wakazi wa Molo, muwaambie sisi kama chama tumeonyesha imani ya kipekee kwa huyu kijana wakili shupavu ambaye ni executive director wetu, na tunawaomba kwa unyenyekevu nao pia majaliwa ya Mwenyezi Mungu pia wamwangalie vizuri, wamkague vizuri, na mimi naamini wataona vile sisi wenyewe tumeona kwamba ni mtu ambaye anatoshea uongozi, na Mungu ambariki. Haya, sasa niongee hii, viongozi wenzangu ambao mko hapa, tunaenda kule mbele, tunangojewa na viongozi wengine. Jambo la kwanza, ndugu zangu na dada, tuko na viongozi wengi hapa, wazee wetu akina Kiuna, Mzee Njenga, wale wengine ambao wametembea na chama, wote wako hapa. Leo ni siku ya Jubilee. Nilisema mambo mawili asubuhi na nataka kurudia hapa leo. This is Jubilee's moment. Ukiangalia hivi vile tulivyo hapa, ukienda pahali popote nchi hii, watu wengine hata tukifanya mikutano tukimaliza, wamevaa nguo zingine hapo na uniform zingine. Wengine wananifuata kwa kando, wananiambia, "We Mheshimiwa Matiang'i, sisi tunataka kuingia Jubilee, wachana na hii tunaongea hapa, sisi tunataka kwenda Jubilee." Na mimi nawaambia hivi, mshirikiane na sisi viongozi, fungueni mikono yetu. Jubilee Hapa Nakuru, kwa sababu sisi Nakuru ndio picha kamili ya Kenya, sababu tukae na upendo na tukae pamoja. Yale tunataka kufanya sisi kama Jubilee ni mambo rahisi sana. Sisi tunataka kurudi kwa serikali, turudishe nchi yetu kwa barabara, sababu tulikuwa kwa uongozi wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais, mliona pia tulikuwa na Linda. Mambo ya afya hii imeletwa siku hizi sarakasi inaitwa SHA. Sisi tunataka kurudisha mahali tulikuwa vizuri, hii nchi ingie kwa barabara. Usalama wa nchi yetu, mnajua vile tulikuja hapa Nakuru kupambana na wahalifu. Turudishe usalama hapa, watu wetu wafanye biashara na wakaaji waishi kwa amani. Si na kukaa pamoja kama Wakenya. Tunakaa na wale wote wengine, sisi hatuna shida na mtu, hata tukiwa kwa upinzani. Wale wenzetu wengine katika upinzani tuko nao, kama wale ambao pia wanataka urais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya na wale wote. Wale wote ni ndugu na dada zangu. Tunaongea polepole, nyinyi wananchi mtatuamulisha vile mtajua, lakini mnaelewa mambo ya kama ni kazi mnataka ifanywe, mnajua ni kitu gani mtafanya ama namna gani? Inamaanisha kama ni kazi, kama hakika ni kazi mnataka, mimi sina namna ya kuambia, mnajua kama ni kazi mnataka ifanywe, mnajua ni nani tufanye kampeni na tutengeneze uhusiano kwa mapenzi, kwa heshima. Sisi hatudharau watu na sisi hatutaki kutoa matusi. Kiongozi wetu wa chama chetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais mstaafu wa nchi hii, yeye mwenyewe ametuambia tukiwa kwa the National Delegates Conference kwamba mkondo tutafuata sisi kama chama cha Jubilee ni mkondo wa kuishi na Wakenya wote kwa umoja na upendo, ili nchi yetu ikae pamoja. Tuzingatie maendeleo, tunaangalia yale tunataka kufanyia nchi yetu ya Kenya. Na sisi kama wana Jubilee, kwa sababu tumefanya hii kazi, tunaambia wananchi wenzetu wa Kenya, na nyinyi muende mbali mbali muwaeleze, sisi tuko tayari kufanya hii kazi kwa sababu tunajua kuifanya. Waliona tukiifanya hapa, tukisafisha sekta ya elimu, waliona tukiifanya hapa, tukisimamia usalama, waliona tukiifanya hapa, tukileta Linda Mama. Sasa sisi tunataka kuendelea kufanya hiyo kazi ama namna gani? Hayo ndiyo mambo tunahubiri tukienda mbele, ili watu wetu wapate nafasi ya kuboresha uchumi wetu na kuendesha nchi yetu kwenda mbele. Hatuna shida na mtu yeyote, na tunataka kukaa pamoja kwanza hapa katika Bonde la Ufa, tukae na wananchi wote. Ni haki yako kikatiba kukaa mahali unataka kupanga, na katiba inakuruhusu upange, lakini tuheshimiane. Tunaheshimu wengine na tunahakika wale wengine watatuheshimu, na wale ambao wamekuwa wakirandaranda hapa saa ingine wakisema, "Oh, Jubilee labda imelala, imepotea." Leo nataka wajue hivi na nataka kuambia hivi, we are very serious people. They will feel us, they will see us, and finally tutakuwa nao pamoja as very serious people and will do serious work for this country. Nataka kuwauliza maswali mawili hivi alafu tuende mambo mengine. Muko tayari tuende katika safari hii ya kupanga nchi yetu ya Kenya? Nionyeshe wale muko tayari kwa safari hii. Asante sana. Na muko tayari tujenge uhusiano katika Kenya yote na Wakenya wengine tuungane pamoja? Nionyeshe kwa mikono yenu kabisa. Tutakuwa hapa wakati wote, hata wakati mwingine mwisho wa mwezi huu tutakuwa hapa na wale wenzangu wengine wa upinzani kuendelea kuongea na wananchi kuhakikisha kwamba sisi wote tunaangalia direction moja ya kupeleka nchi yetu mbele. Kwa hivyo tafadhali, ninawaomba vijana ambao wako hapa, mtafute kura, na viongozi, tafuta vijana wetu muwasaidie wapate kura ili tuende mbele katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Basi mambo mengine tutakuja kufanya. Nilikuwa nasema kwamba tutasherehekea miaka 10 ya Jubilee, labda tutakuja kusherehekea hapa Nakuru, tufanye dance the whole night, tukae hapa na wengine tujienjoy, hii tuhubiri mambo ya chama chetu.
Mungu na awabariki ndugu zangu na dada, na tukae pamoja na mueneze amani, mueneze upendo, heshima kwa katiba na sheria, na heshima kwa Wakenya wenzetu sisi wote. Mungu na awabariki, asante sana. Haya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nitampea salamu zenu leo before the sun sets. Wangapi mnasema nimsalimie Uhuru Kenyatta? Asante.